Kuna mambo muhimu sana nataka nikufasirie. Utaelewa hivi. Ukipata neema ya kupokea mafundisho, unatakiwa kuifuata kwa makini. Sababu mafundisho ni neema. Najua hata mbali zamani za Biblia, wale wakina Paulo walisema tusio walimu wenu. Maana walijua kwa eneo ya walimu watu wengi wanachanganya. Najua unaweza ukahubiri, unahubiri, unafanya msisimko, pressure zinaamka. Ila kwa eneo la kufunza mpaka mtu aelewe maana ya kitu sio jambo rahisi. Sasa katika mafundisho mimi nimeona hasara kubwa. Watu wengi wanataka kuuliza maeneo ambako hawasikie na kuelewa, ijapokuwa hawakufungua masikio yao kusikia yale yaliyotangulia kabla wafike hapo. Hilo weke vizuri. Utajisumbua kichwa mwenyewe na maulizo, ijapokuwa kumbe tuliyaongea vizuri mwanzoni. Sasa hawakuwa makini. Kitu kingine nitakwambia kuhusu mafundisho, weka hii ni tahadhari. Utakapopokea mafundisho siku zote kwa maisha yako, hata unafika kwa eneo ambako wanaenda vibaya, ijapokuwa una mafundisho ya kweli, usiwe haraka kuambia mnakosea. Kwa sawa sawa? Ambia jirani, tutasema ukweli na hekima. Manake kuna watu tawakutana pengine walielewa Pentekoste vibaya. Sasa wewe usitokee tu kiubabe eti nyinyi mnatufundisha mkatupoteza muda wa miaka no. Hata nasi kuna eneo tunafika tunasikia wanafundisha visivyofaa, ila tunatumia hekima, tunajua tutasema ukweli na nini na hekima. Hilo likae vizuri kichwani pako. Amina. Kwa hiyo mafundisho isije kakusisimue kwa hali ya ukosa adabu kwa yale uliyofunzwa mwanzo. Barikiwa na Bwana. Pentekosti nataka niingilie kwa undani leo. Kuna andiko tunasoma katika Walawi inasema, na mtamletea Bwana unga, wamesema kipimo, na wamesema mafuta, alafu itakuwa sadaka iwe na harufu nzuri mbele za Bwana. Halo? Halo? Sitaki nikuchanganye, wananifuata kwa makini. Na utaniuliza inakuwaje unaleta mambo ya unga kwenye Pentekoste? Pentekoste ni nini? Pentekoste kwanza nitakwambia iko miongoni mwa masherehe zilizoanza toka zamani. Kuna vitu hata Yesu amevikuta. Sije ukasahau hilo. Hii mambo ya Pentekoste Yesu ameikuta. Ndio maana nikakwambia Pentekoste sio kujazwa Roho. Roho ameshuka siku ya Pentekoste. Ina maana hata Roho amekuta Pentekoste. Halo? Mambo kama yale ya Pasaka, Yesu ametabiri ujio wa Yesu Kristo. Kwa sawa sawa. Kwa hiyo utaelewa kama hiyo Pentekoste ilikuwa sikukuu. Sasa ilikuwa sikukuu gani? Sababu nakwambia sio siku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Sio siku ya kujazwa Roho Mtakatifu. Pentecost, kama kuna watu walisoma kwa lugha ya Kilatini, walifanya français ndio tunasema latin philo, ceux qui ont fait les belles lettres, wale walisoma vizuri. Utaelewa Pentecost inaingia maneno panta. Nanielewa? Hebu sema panta. Hebu sema panta. Sasa hii panta ni nini? Panta maana yake tano. Ndiyo maana wasomaji wa Biblia wako hapa walioenda vyuo, sijui mtaelewa kama mliposoma vitabu vitano vya Musa waliwaambia, si tulikuwa nasema le livre Pentateuque. Vitabu vinaitwa Pentateuch, vile vitano vya Musa. Maana hiyo panta ndio kusema tano.
Amina. Sasa kama Pentecost inaitwa Pentecost, ina maana mna tano. Na hiyo tano ilikuwa inamaanisha nini? Bwana alijua Pentekosti ni siku kuu ya kufanya sherehe ya mavuno. Hebu sema sherehe ya mavuno. Sema vizuri, sherehe ya mavuno. Sasa kwa sherehe ya mavuno, Mungu alitaka hata mavuno iwe na sherehe yake. Kwa sababu gani? Halo? Ndani ya Biblia kila kitu ambacho Mungu alikiumba akakipa maana, na alikuwa anapenda kiwe na siku kuu. Kwa sababu gani anakipa siku kuu? Kwa sababu kuna vitu vingine sisi tunavikuta kwa Bible tunaviona kama mzaha, ila Mungu aliyeviumba na kuviweka alijua vilimgharimu nini, kwa hiyo vinatakiwa vipate siku kuu. Unajua sisi tunakaa kwa dunia hii sababu sisi hatujaiumba. Unakanyagia udongo, unaudharau, unatemea, unatapika. Lakini Mungu aliyetumia udongo kumpata mwanadamu, yeye anajua udongo thamani yake. Uko sawa sawa? Kwa hiyo Mungu akawa anaweka sikukuu ya vitu alivyoviumba. Hiyo ni ya kwanza. Na panda level ya pili. Kitu cha pili cha kumaanisha Mungu kuweka sikukuu, sababu kulikuwa vitu ambavyo aliviumba havikuishia tu kwa maana ya uumbaji, bali katika ulimwengu wa roho vilikuwa vinamaanisha vitu vingine. Sawa? Ndiyo maana kulikuwa sikukuu ya mikate ndani ya Biblia, kwa sababu Mungu anajua baada ya kuumba tu, ila mikate tena ina maana yake kwa ulimwengu wa kiroho. Kwa Biblia kulikuwa sikukuu ya samaki, kwa sababu wengine wangaliona tu samaki, ila katika ulimwengu wa roho wanajua ni basi ya kumpeleka Yona. Kwa hiyo ina heshima yake. Kulikuwa sikukuu ya mwana kondoo, na ndiyo maana kama mnasikia birika lile la Bethsaida lilikuwa na lango ngapi? Tano. Hiyo malango matano haikuwa malango kawaida, lakini ilikuwa malango ambayo kwake, kwa kila lango kulikuwa aina ya vitu fulani vilikuwa vinapita. Yaani hapo kulikuwa mlango wa manabii, kunakuwa mlango wa makuhani, na kulikuwa mlango wa kondoo. Ndio kitabu cha Yohana nasema Yesu alipoingia, watu walikuwa wanamsubiri jinsi atapita kwa mlango wa kifalme. Cha kushangaza akapita kwa mlango wa kondoo, wa makondoo. Ikawachanganya sababu walijua huyu alijiita mfalme,